Sio kitu kwamba leo unakutana na watu 30, unagawa vifurushi 100, umepata? Kesho ukutane na mtu yoyote, unakaa mwezi mzima, baadaye umesema mbona sina mauzo, ndio unaenda kukutana na watu wengine 200, maana yake wewe hauwezi kufanikiwa sana. Umeipata? Ukitaka kufanikiwa sana katika hii biashara, unatakiwa ufanye kidogo kidogo kila siku. Mwambie mwenzako kidogo kidogo kila siku.
Kidogo kidogo kila siku.
Kukutana na watu wapya kila siku, unatakiwa iwe maisha yako ya kila siku na yasikubadilishe wewe uwe intentional kwenda eneo fulani. Inatakiwa iwe kwamba unakutana na watu wako katika mambo ambayo unayafanya kila siku. Umenipata? Nikisema mambo ambayo unayafanya kila siku, kama wewe huna gari kama mimi, maana yake utakuwa unafanya nini? Daladala, si ndio hivyo? Lakini utakuwa unaenda wapi? Kanisani, si ndio hivyo? Utakuwa unaenda wapi? Kwenye harusi, umenipata? Utakuwa unaenda yaani sehemu ambazo upo pale, si umenipata point yangu? Si tunaelewana? Okay. Kule ndio unaenda kukutana na watu, na mtu yoyote ambaye unakutana naye katika huko duniani, huyo mtu anaweza kawa ni mteja au mfanyabiashara. So umenipata point yangu eh? Yaani ukimwona mtu, yani anza kuhesabu watu kutokana na nini? Na bidhaa. Kwa mfano, kuna watu ukimwona unasema pia ni broken, yani. Umenipata? Kuna mtu ukimwona unasema huyu hii inawezekana novel dipa hili. Umenipata? Ukimwangalia mtu unasema huyu Femicare, huyu Femicare, huyu PID. Sio unanipata point yangu eh? Okay, kama unataka kuuza bidhaa, lakini vile ukiwa unamwona mtu mwingine unaona huyu ni leader, anaweza kawa leader jamaa, anakaa kibiashara. Sio unanipata point yangu eh? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa ujifunze kuvifanya. Kitu cha kwanza ili kukutana na watu unatakiwa ukifanya, unatakiwa ujifunze kuona kitu kizuri kwa yule mtu. Sio unaelewana? Hicho ni kitu cha kwanza, sawa? Mtu yeyote yule haijalishi. Umenipata? Kitu kizuri. Kwa mfano chukua mfano umefika hapo kwenye nani hapo chini. Si ndio hivyo? Umemwona mtu. Unatakiwa uone, ujifunze kuona kitu kizuri. Umenipata point yangu? Ngoja nikufundishe jinsi wanaume huwa wanavyofanya. Mwanaume akimwona mwanamke anayemtaka, sio umenipata? Hata sometimes hamtaki, anajaribia, sio hivyo? Anamcheki, hey, wow. I say, umelaaniwa kwa urembo. Sio umenipata point yangu yani? Sio hivyo? Hiyo inaitwa nini? Compliment. Mwalimu mwenzako compliment.
Compliment.
Yani jifunze kucompliment kwa watu. Sometimes kabla hujawa na intention yoyote kwamba sijui nichukue namba yake nimuuzie, sio bado point yangu. Kitu cha kwanza jifunze kuona kitu kizuri kuhusu watu. Unapomwona mtu, tafuta kitu kizuri. Wow mama, umetoka vile mfanya biashara. Huna interest yoyote kwamba mimi nichukue namba yake. Umepata point yangu au nimuuzie dawa. Umenipata point yangu eh? Wewe wow, I say, nywele zako nimezipenda kwa kweli. Umependeza mama. Umepata point yangu eh? Wow, hicho kiatu ni ndoto yangu kabisa mama hicho yangu. Hongera sana mama yangu. Umevaa ndoto yangu. Si mnaelewa point yangu jamani? Hizo ni compliment. Jifunze kuona kitu kizuri kwa watu. Mwambie mwenzako kuona kitu kizuri kwa watu.
Kuona vitu vizuri kwa watu.
Jifunze, yani hicho kitu cha kwanza. Unapoona kitu kizuri kwa mtu, unatengeneza mazingira chanya ya yule mtu kukusikiliza. Si umeipata point yangu eh? Fanya mazoezi kuanzia leo. Jifunze tu. Huna intention yoyote. Asilimia kubwa ya watu wengi wako hivi. Wanamwona mtu wanamtaka. Si umeipata point yangu? Ndio anaanza ku Si umeipata point yangu? Si unaelewana? Usitaki kuwa hivyo, tafuta kitu kizuri kuhusu yeye. Yaani jifunze. Na compliment ni skill ambayo unajifunza mara kwa mara. Si umeipata? Ukianza leo blaza amependeza. Blaza unapiga gym nini mzee baba yangu? Nimeelewa bodi lako ile. Si umeipata mzee? Kwa hiyo anasema hamna, mimi sipigi gym mzee baba. Nimezaliwa hivi hivi. Nashukuru. Asilimia kubwa ya watu huwa hawafurahii wakisifiwa.
Akisifiwa.
Utajifunza confidence ya mtu au jinsi mtu anavyojiona, jinsi ambavyo ukimsifia anakuambia nini. Umeipata point yangu? Kwa mfano, mtu ambaye anajikubali sana anakuambia, I say sister umependeza sana. Sema nashukuru, asante. Umeipata? Mtu ambaye hajiamini atakwambia hivi, nimependeza, hamna, hata wewe umependeza pia. Sio umepata point yangu? Umeelewa? Utajifunza mtu alivyo, utajua huyu yuko confident. Huyu yuko na nini? Umeipata point yangu? Kwa hiyo jifunze kuona kitu kizuri kwa mtu. Umeipata point yangu? Jamani tunaelewana eh? Jamani tunaelewa vizuri eh? Okay, sawa. Kitu kingine cha muhimu hapa. Kwa watu ambao wanapenda wanataka kukutana na watu wengi ambao ni wateja. So umeipata point yangu, sawa? Nataka nikufundishe njia rahisi ya kuuza bidhaa. Kampuni ya BF Suma sisi tuko tofauti kidogo, sawa? Kampuni yetu kwanza ina ofisi. Uongo kweli?
Kweli.
Ina ofisi. Tuko pamoja? Ina ofisi. Kuna makao makuu yako hapa. Umenipata jamani? Okay. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze jinsi ambavyo unaweza kuongea na yule mtu kiasi kwamba akakuona wewe ni serious. Tuko pamoja? Mara nyingi sasa unaweza kufanya hivi. Kawaida ninapojitambulisha kwa mtu kama ni mwanamke ambaye nataka nimuuzie dawa, sio umenipata? Ni tofauti nitakapojitambulisha na mwanamke ambaye nataka nimjoin kwenye biashara. Sio umenipata point? Kawaida mimi huwa najiintroduce kama BF Suma kabisa mapema. Naambia hivi, wow, sister umependeza sana yani. Nasema ndio nimependeza. Umenipata? Nashukuru sana. Okay, sawa. By the way sister, pole, sawa. Na mimi naitwa Mwijage. Mimi nafanya kazi na kampuni inaitwa Bright Future. Semaje BF Suma kwa sababu BF Suma si kubwa. Sio umenipata? Okay, sisi tunachokifanya sister ni hivi, tunawaelimisha wanawake, sawa? Namna sahihi ambayo wanaweza kutatua matatizo kama vile cha PID, umenipata? Okay, fungus sugu na UTI na kadhalika. Kwa kutumia virutubisho lishe na bila madhara. Inawezekana ukawa huna matatizo yoyote. Okay, cha kufanya hivi, nipe namba yako, nitakuta kwenye semina zetu. Kwenye semina zetu huwa tunafundisha namna ambavyo mtu anaweza kutatua matatizo bila madhara yoyote. Huenda kuna mtu ambaye unaweza kumsaidia huko.
Nipata point yangu. Kwa hiyo ananipa namba yako nzuri, nipe tafuta. Watu wanakupa namba yako. Sawa. Watu wengi wanapenda kusaidia watu wengine. Uongo kweli? Jamani, tunaelewana, sawa?
Ndio.
Lakini mtu ukimtarget kama huyu ni mbaba, nataka nimuuzie dawa. Unafikiria huyu mbaba ni dawa gani? Sio hivyo? Ukimwona anasema okay, si mzee, shikamoo mzee wangu, mzee umependeza sana. Unipata? Siku zote mimi napima confidence ya yule mzee kutokana na jinsi ninavyomsifia. Kuna mtu mwingine nikimsifia anakuambia hamna, mimi sijapendeza, wewe umependeza zaidi bana. Sio hivyo, anasema huyu jamaa hajiamini sana. Hajiamini sana.
Sawa.
Sisi tunaelewa jamani?
Mm.
Sisi tumeelewana vizuri hapo eh? Okay, maana yake nini?
Ndio.
Maana yake niko nikupe siri. Unaweza kuwauzia watu bidhaa wengi tu huko nje as long as wewe unajua hichi nilichokiongea na kuongea na watu wengi sana. Sio unipata point. Asilimia kubwa ya watu wengi, na usitumie gharama. Watu wengi wananunua vipeperushi, wanaenda kuwagawia watu vipeperushi. Unaelewa point? Sasa chukua mfano wewe umeanza biashara leo. Mimi nakwambia hivi, unaweza kuuza bidhaa. Mimi nimeuza Kariakoo bidhaa nyingi, sawa? Nilikuwa naenda mimi Kariakoo. Si focus katika kumuuzia mtu bidhaa. Sio bana. Naenda kama BF Suma, tena na daftari kabisa naenda kuandika watu. Unaipata point yangu. Nakutana na mtu namwambia, naongea naye pitch hiyo, sina kipeperushi na chochote. Sababu gani? Pale sijaenda kumuuzia dawa, ila nimeenda kumuelimisha namna ambavyo anaweza kusaidia watu wengine na akanipa namba yake kwa ajili ya watu wengine. Sio unapata point yangu. Kinachotokea ni hichi hapa. Ninapomwambia huyo mtu hivyo, huyu mtu akiwa anataka dawa, ananiambia tu, kwani tezi dume inakuwaje hiyo sasa?
Mhm.
Atahitaji more. Sio umepata point yangu?
Information.
Na kufundisha. Maana yake nini? Unaweza kujikuta umegawa vipeperushi vingi sana, sio unanipata? Lakini hii inaweza ikahit watu sahihi. Sio unanipata point yangu? Na kwa unajua sasa huyu mzee sometimes huyu mwingine anahitaji information. Sio unanipata? Huyu hamna. Huyu anakusave kadhalika. Sio tunaelewana vizuri jamani? Mnaelewa? Jamani mnaelewa? Mnanipata? Okay, sawa. Nataka nikufundishe namna nyingine sahihi ambayo unaweza kumapproach mtu ambaye huyu ni mfanyabiashara, mtu ni mzuri. Jamani, nataka nikwambie siri kwamba hivi. Mtu ambaye ni mzuri ambaye anataka kufanya biashara, muapproach kibiashara. Mara nyingi mimi inafanya kazi hii hapa, mara nyingi huwa inafanya kazi. Inaonekana wewe ni mfanyabiashara, yani umekaa kama mfanyabiashara. Ndio compliment yangu, nasema mimi hamna. Sio unapata point yangu. Okay? Baada ya hapo tunaendelea na conversation nyingine. Tuko pamoja? Sasa kuna maswali mazuri. Najua mimi watu wengi huwa hayatumii, ila Mbeya wanatumia zaidi kwa sababu kule ni watu wake. Sio unapata? Kuna maswali mazuri ambayo nimeandaa mazuri sana. Challenge kubwa ya watu wengi ni kwamba unapoanza biashara unaandika orodha nzuri. Sio umenipata? Baada ya kuandika orodha unasahau kitu cha muhimu, unatakiwa ujifunze jinsi ya kukuza orodha yako. Mwambie mwenzako kukuza orodha.
Kuza orodha.
Unatakiwa ujifunze jinsi ya kuikuza nini? Orodha.
Orodha.
Kukuza orodha maana yake nini? Maana yake wewe una watu 250 umewaandaa sasa hivi, sio hivyo? Alafu baadaye umejifunza maneno sahihi ya kuongea na watu na kuchukua namba zao wale watu, sio hivyo? Sometimes kuchukua namba mtu ambaye atakuwa possible prospect haimaanishi kwamba atajiunga au atanunua bidhaa. Sio hivyo? Huyu ni possible, anawezekana akanunua au akajiunga. Sio hivyo kwa sasa unatakiwa ujifunze jinsi ya kuuliza maswali sahihi kwenye upande wa biashara. Sio hivyo point yangu. Najua maupline wengi hapa huwa hawafundishi watu jinsi ya kuuza orodha. Jamani tunaelewana? Hawafundishi watu. Lakini kufundisha jinsi ya kuuza orodha ya mtu ni simple tu. Unauliza maswali marahisi ambayo yanamfanya mtu haisi huyu ni mfanyabiashara. Sio nipata point yangu. Swali simple. Kwa mfano, umeniambia wewe ni mwalimu. Ndiyo eh. Kwa mfano, nje na kazi ya walimu, umeshawahi kujiuliza kufanya chochote ambacho kitakuongeza kipato cha ziada bila kuathiri shughuli zako? That is a good question. Sio hivyo? Niko innocent kabisa. Na kuuliza hivyo nijue kama unahitaji au la. Inawezekana huyu mtu akawa yupo wapi jamani? Kwenye Facebook, sio hivyo au? Unachat naye pale, unasema nje na ualimu, sawa? Au nje na kazi unayoifanya sasa hivi. Umeshawahi kufikiria kufanya kitu kingine chochote ambacho kinaweza kuongeza kipato kwa kutumia muda wako wa ziada? Sio hivyo au? Mtu anayeuliza swali sana hilo atapata watu wengi sana ambao watamjibu, sio hivyo au? Akipata watu wengi ambao watamjibu, huyo mtu ana probability kubwa za kuwaita watu wengi akawaelimisha. Haimaanishi watajiunga, inamaanisha kwamba anaongea na watu wengi. Sio hivyo? Huyu mtu ataweza kujua ni watu wengi kwenye biashara. Sio tunaelewana jamani? Okay. Ngoja nikufundishe kitu kingine hapa. Mimi naitwa Mwijage, umeniambia unaitwa Daniel. Eh, ndio naitwa Daniel. Okay, sawa. Mimi nimepata na kampuni kubwa ya Kimarekani inaitwa Bright Future. Tuna expand kwa spidi kubwa sana hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tupo aggressive, tunatafuta watu ambao ni waelewa, ambao wanapenda kujiongezea kipato cha ziada bila kuathiri shughuli zao. Okay? By the way, unamfahamu mtu yoyote ambaye anapenda kujiongezea kipato cha ziada? Si mnaelewa jamani? Swali zuri kabisa hilo yani. Kwamba huyu zuri kabisa la wazi, huyu mtu anasema kwa hiyo mnafanya nini? Huwa mnafanyaje kwenye kuongeza kipato? Hao watu mnafanya nini? Anasema kawaida huko kuna vitu vya kuona na kujielimisha. Nikuelezea sasa hivi hutawezi kuelewa. Nipe namba yako nzuri nitakupigia simu nipite kwenye semina zetu. Si mnaelewa point yangu jamani? Unatakiwa watu waulize swali hilo zaidi, haijalishi uko wapi. Unawezekana kwenye daladala. Mwanzo utakapoanza utaogopa, sio hivyo? Lakini baada ya muda ukimaster hilo swali utapata watu wengi sana ambao watakuwa ni possible. Utakuwa yani inawezekana kama mna vipeperushi hapa, sawa? Umenipata? Ukatoka nje ukaongea na watu kwa pitch hiyo na ukawapata watu wengi sana ambao watakuwa possible. So unanipata point yangu. Lakini ili ufurahie na uenjoy, usichague siku ya kwenda kwa prospect watu. Hapana. Amua kuishi maisha yako kama networker. Networker maana yake nini? Maana yake una compliment watu every single day. Ndio maana ya network. Maana mzee shikamoo. Mzee umependeza sana. Sometimes unajitukia huwezi kuchukua, huwezi kuongea chochote, unaishia hapo. Kanuna mzee kanuna.
Sema hamna, niko na unaenda, wow. I say, leo nimemwona malaika kabisa yani. Umependeza sana dada yangu yani, uko vizuri. Sawa. Huna hata interest yoyote. Sio umepata point yangu eh? Unaona jamaa na gari nzuri. Yeah, I say mzee. Hii gari yako nimeipenda sana mzee wangu. Hongera sana eh. Nimeona gari yako nzuri sana. Hongera. Huna interest yoyote, sio umepata?
Ndio.
Fanya hivyo wiki nzima. Unaona vitu vizuri kwa watu. I say, mzee baba naipenda hali yako mzee. Hongera sana mzee. Fresh. Unipata? Eh? Tena wanaume ni warahisi zaidi. Unipata? Wanawake sometimes wanajishtukia kwa sababu wanahisi wanatongoza. Umeipata point yangu? Mzee. Shikamoo mzee wangu. Umeipata point yangu? Jamani, unapokuwa networker, wewe kuwa huru. Kwa sababu unadili na watu kila siku, usiuogope watu, usijishtukie wewe mwenyewe. Umenipata point yangu? Ila unakuwa una nini? Una silaha zako. Unajua huyu huyu nataka niongee naye. Ah, wow, unafanya nini mzee wangu? Sema, mimi nipo hapa, mimi ni mwanasheria. Ah, okay, una muda gani? Sema, I say, miaka zaidi ya 15 mimi ni mwanasheria. Unipata? I say, wow, hongera sana mzee wangu. Umenipata point yangu? Jamani, unapodili na watu, unatakiwa waulize maswali ambayo yanawafanya wawe huru kujielezea. Sio unipata point yangu? Ni rahisi tu.
Ndio.
Unaitwa nani? Atakwambia. Hata hujamwambia biashara yako. Ah, wow, umependeza. Okay, yeah, okay. Kwa hiyo ni mwenyeji hapa Dar es Salaam muda mrefu. Mimi ni mwenyeji sana. Okay, sawa. Unajishughulisha na nini? I say, anakwambia, I say, mimi mwenyewe nafanya kazi kampuni ya Bright Future. Okay, sawa. I say, I say, nimefurahi sana. Mwanzoni utakapoanza kufanya, utajiona kama vile unajishtukia ndio unataka kuchukua namba yako. Sio hivyo? Lakini baada ya muda utakuwa uko comfortable. Yaani utajikuta unakutana na watu every single day. Yaani unaongea nao. Kama unabisha, sawa? Usihangaike sana. Kila siku hapa asubuhi, chini pale kuna watu wengi wanasubiri kwenda wapi mahakamani. Kila siku ni watu wengine. Sio wale wale. Sio umepata? Kila siku watu wengine. Unapata? Unapomwona mtu mzuri, jaribu. Jaribu tu compliment. Sometimes unasema ah, nime compliment. Jifunze kwanza ku compliment watu hata watano kwa siku. Jifunze tu. Yaani randomly tu. Sio umenipata point yangu? Tena hii compliment inaweza kufanya hadi kwenye social media. Umeona mtu ana page nzuri pale, ana mwanae mzuri, sema wow, hongera sana fulani. Mwanao nimempenda sana. Unaishi sehemu gani? Yaani una compliment, unaipata hata kama una conversation ambayo zielekei popote. Ila at least kuna kitu umeanzisha conversation. Jamani, tunaelewana?
Conversation. Ndio.
Okay. Kwa nini watu wengi wanashindwa kufanya hii mambo? Kwanza, watu wengi hawana skill. Hiyo ni moja. Hawajui waulize maswali gani na wafanye nini. Umenipata? Kitu cha pili, watu wengi wanadhani hawa watu wanatakiwa wajoin hapo hapo au wauzie. Umenipata? Kitu cha tatu, watu wengi wanaogopa kukataliwa. Jamani, tunaelewa eh? Kukataliwa. Yaani watu wengi wanaogopa kukataliwa. Usiogope kukataliwa. Na hii hapa, kwa mfano mimi hapa, naweza kawa nimevaa vizuri sasa hivi, sio hivyo? Okay? Inaweza hata umevaa vizuri. Sio umenipata? Haina hata ukienda kuongea na mtu bado utakuwa unaogopa tu. Sio umenipata? Unaanza kujiona wewe, sasa sijui atanionaje huyu jamaa, sijui mdada ataona namtongoza, sio umenipata point yangu? Sijui hiyo utajiuliza. Ila Mwijage ameongea point sana moja. Unatakiwa uhesabu 2 3 1 5 4 5 5 4 3 2 1. Shikamoo mzee. Unaogopa sawa? Maanake matajiri wote waliofanikiwa wako comfortable to be uncomfortable. That is very good. Si ndio hivyo?
Ndio.
Yaani unatakiwa uwe comfortable to be uncomfortable yani. Ukijiona wewe yani upo kwenye daladala umekaa tu, alafu kuna watu hapo wamekaa. Unatakiwa uwe uncomfortable yani. Hivi nakuja mbona siongee nao? Ndio champion anakuwa hivyo, sio hivyo? Anajaribu alafu unashuka, sijaongea naye, sijaongea naye yani yule dada. Kwani sijaongea naye mimi yani? Ongea. Kesho kutwa unafika, shikamoo mama. Marhaba. Unatulia tu. Nimeogopa sasa. Alafu unashuka. Sio hivyo? Kesho kutwa unaongea naye. Mama shikamoo. Salama. Mama. Nimependa wigi lako kwa kweli. Unafanya nini mama? Watu wengi hawajawahi kukutana na watu ambao wakarimu, si ndio hivyo? Siku zote mtu anajua kwamba mtu ana interest nyingine. Sio unapata point yako. Nataka nikwambie kitu cha muhimu hapa. Kwamba hivi, ngoja nikwambie kitu. Sawa. Chukulia mfano, sawa? Mimi hapa nahangaika na maisha yangu. Sio hivyo? Na struggle. Ibra singekuja kaniambia bana, blaza kuna kitu fulani yani. Ibra mimi amenisaidia.
Of course.
Unaelewa? Amenisaidia kabisa yani. Jamani, huko mnao watu ambao mnakuwa mnawasaidia yani. Huyo mzee amehangaika na tezi dume. Baba yake, babu yake alikufa. Unapoenda kwa yule mzee ukamwambia, mimi nafanya kazi na BF Suma, okay? Bright Future. Nawaelimisha wanaume jinsi ambavyo wanatatua changamoto ya tezi dume bila kutumia upasuaji. Huwa tuna madarasa makubwa sana pale ofisini kwetu tunafanya utafiti. Tumeipata point yangu. Okay? Inawezekana sasa hivi una tatizo. Nipe namba yako, tutakwenda kwenye semina zetu. Unaweza kuja kujielimisha. Tumeipata point yangu. Yule mzee anashangaa, anakuwa rafiki yako. Jamani, wangapi hapa ambao mna marafiki zenu ambao ni wateja wenu tu? Hey, anafurahi kabisa. Nashukuru umenisaidia. Umenipata? Hem, chukulia kila unapoongea na mtu unaenda kumuokoa uhai wake. Huwezi jua nani anaweza kugusa maisha yake. Tunaelewana?
Of course.
Huwezi jua. Hiyo skill wanaitumiaga wa nini wale ambao wanafanyaga uinjilisti. Umenipata? Hey, wanaamini kabisa kwamba kila mtu anaweza atakayeenda kwa Yesu. Ndio hivyo? Anaenda kule anaongea na mtu yote, shikamoo. Mara vipi? Yesu yeye anakataa, ukaenda kwa mwingine anasema, roho nimekuwa roho moja. So jiulize, watu wangapi ambao wameokoa uhai wao? Kuna watu ambao walikuwa wanatakiwa wafe sasa hivi. Si unaelewana? Kuna watu ambao walikuwa wamedhalilika. Si unaelewana?
Kwa hiyo kumbuka unachokishare wewe ni kitu kikubwa. Jitahidi uguse maisha ya watu. Utakuwa unaogopa kweli, lakini nakuhakikishia siku utaongea na mtu afu atakuja, nadhani hata umeshawahi umeshapata watu. Umenipata? Anakuja mtu anasema sasa nashukuru sana. Kwa kweli mimi yani pale nilikuwa nimechanganyikiwa mimi kabisa. Sawa? Nilikuwa mke wangu afanyiwa upasuaji zaidi ya mara 5. Umenipata? Sasa vivyo nashukuru sana dawa yako imenisaidia. Maana lakini kumbuka kitu ambacho kimemfanya yule mtu apone ni wewe, courage yako ya kumgusa maisha yake. Sio, unaelewana jamani? Nataka nikwambie kitu cha mwisho sasa. Ukijiona wewe huna team, huna influence, hujawahi kufanya kazi kwenye society yoyote kama vile mimi jamani, sawa? Mimi nilikuwa zaidi biashara, nilikuwa sijawahi kufanya kazi popote, sijakaa sehemu, vitu vingi na vigusagusa. Kwa hiyo siaminiki kwenye jamii, sina umenipata? Lakini hicho kwa kifanya ni simple tu. Mimi naenda kwa watu, umenipata? Mimi nilikuwa sina sphere of influence ya kuwauzia bidhaa. Ila mimi nimeuza bidhaa zangu nyingi Kariakoo, nilikuwa naenda Kariakoo. Na mimi nilikuwa sijui social media kipindi hicho. Nilichokuwa nikifanya, naamua tu mimi nataka niuze tezi dume, sio hivyo? Naenda kuongea na wanaume tu, mimi sitaki mambo mengi. Nikimwona mwanaume wa tezi dume naongea naye, shikamoo mzee, mimi naitwa Mwijage mimi, umenipata? Mimi nafanya kazi kampuni ya BF Suma au Bright Future. Tunawaelimisha wanaume jinsi ya kutatua changamoto ya tezi dume bila kufanyia upasuaji. Inawezekana una tatizo, sawa? Unaweza kanipa namba yako mzee, nikakupigia simu nikapita kwenye semina zetu. Huwa kuna wataalamu wanaelimisha, sawa? Hiyo picha yangu ilinisaidia mimi nikawa nauza bidhaa kwa sababu huyo mtu tu akiona hivyo sema okay sawa, nipe chukua namba yako, unampigia simu. Halo mzee, unanikumbuka mimi ndio Mwijage? Ah okay, unaweza ukaja leo. Anakuja mzee, unamfundisha tezi dume, sio hivyo? Anaona. Lakini huyu mzee huyu ambaye yuko posa kwamba okay, tezi dume huwa ikoje? Hebu nieleze. Kwa sababu kuna rafiki zangu 6 wamekufa kwa tezi dume. Inafanya nini hiyo? Sio unaelewa jamani? Maana mtu ambaye anaenda kugusa maisha ya watu, anaongea na watu wengi wa hiyo, ataingiza hela tu, haijalishi atafanya nini na atapata confidence. Nataka nikufundishe kitu kimoja. Wasema hivi, what you do anything is what you do everything. Tuko pamoja?
Mm.
Maana ukianza leo wewe kuongea na mtu mmoja na ukapata mafanikio, mafanikio moja yanatengeneza mafanikio mengine.
Mengine.
Na itatokea kipindi sasa utaweza kufundisha watu wengine kufanya unachokifanya. Sio nilipata point yangu eh? Kwa hiyo jitahidi sasa.
Ndio.
Sasa hivi inawezekana huna mtu yoyote. Anza kujifunza kuongea na watu. Haki ya Mungu utaingiza hela ya kuhakikishia. Na utakuwa hupani. Unaweza ukaenda mbele ukafika pale ukaanza kukutana na watu bila vipeperushi, unakutana na mtu unaongea naye pichi pichi, unawaleta watu ofisini, unashangaa unaanza kuuza. Sio unaelewana? Na mtu akifanya hivyo kwa siku 21, mimi nakuhakikishia, jipe tu challenge. Siku 7 tu. Amua. Yaani kutana na mtu fanya, utagundua kwamba wiki ya kwanza una watu watatu. Wiki ya pili 6, 8, 10, 12, 15, 20. Yule mwingine wa mwezi uliopita amekupigia simu. Baada ya muda unasema mimi na watu wengi tu. Leo tunaelewana?
Ndio.
Muone kila mtu nje kule anaweza kawa mfanyabiashara au akawa nani? Mteja. Jua unachoenda kukifanya. Ukipata hii karatasi hapa, njoo huku nimeandika vizuri. Umenipata? Jifunze yani. Hapo anza kupitch pole pole. Anza kucompliment kwanza. Anza kucompliment kwanza. Baada ya muda una compliment, unaongeza picha yako kidogo, anakukatalia. Tegemea rejection. Na mtu akikukatalia, tofautisha kati ya mtu kukukatalia wewe, kukukataa wewe na kukataa kile unachokiongea. Sio tofauti, unaelewa? Mtu anaweza anakata sema mimi hizo mambo sina hizo mambo. Okay sawa, basi unamwacha, unaenda kwa mwingine na kwa mwingine na kwa mwingine. Yote tumeelewana eh? Bila shaka mmenielewa eh?
Ndio.
Bila shaka kwa siku ya leo sawa. Kesho jamani. Hem, kaa chini, sawa. Jua unataka nini katika haya maisha. Haijalishi wewe uko sehemu gani sasa hivi. Umenipata? Andika vitu unavyovitaka, sawa? Nenda Google. Umenipata? Google hiyo vitu. Kuwa navyo chini, umenipata? Kuwa na kitu ambacho unakikimbiza. Bandika hizo picha. Jifunze kufanya affirmation. Jifunze kufanya affirmation. Utabadilika wewe mwenyewe unavyojiona. Tuko pamoja? Fanya affirmation hata usiku. Piga affirmation, jiambie vitu chanya. Tunaelewana? Maisha yako yatabadilika kabisa. Nikikufundisha hapa skill, ukitoka kule nje unasema naenda kukamilisha kitu changu. Inawezekana hata kama wewe hutaki kuwa superstar sana kwenye biashara. Chochote unachokifanya kingine lazima uwe na vision, ujue unaelekea wapi. Sisi tunaelewana jamani? Ila BF Suma utavunja rekodi kwa sababu ya maono. Kitu cha pili, jifunze skills. Kama hii video utaiupload na nitatoa video nyingine za aina hii. Jifunze kuwa na hizo skills. Ongeza orodha yako every single day. Kutana na watu, ongea hata kitu aki make sense. Tunaelewana? Yeah, aki make sense unaongea, unaishi yani nimejitahidi. Jamani tumeelewana, tuko vizuri eh?
Ndio.
Okay. Jamani asanteni. Kwa hiyo training ndio nimalizia hapa. Okay? Kesho tuna seminar, sio hivyo? Tuna seminar kesho, sawa? Kwa hiyo tuna seminar kesho. Kwa hiyo jitahidi kuinvite hao watu, sawa? Jitahidi kuinvite. Lakini kuna watu wengine ambao jamani kumbuka, kuna watu wana wateja huko.